Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na mme wake baada tu ya kuwasili nchini Tanzania, walitamani kucheza na kuna moja ya video hapa ambayo Zari the Boss Lady mwenyewe aliposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat ikimwonyesha akicheza na mme wake kipenzi ambaye ni Shakibu. Ni moja kati ya video ambayo inazungumziwa sana huku mashabiki mbalimbali wakidai ya kwamba heka heka zimeanza, heka heka za Zari the Boss Lady zimeanza baada tu ya kuwasili nchini Tanzania. Tukio la kwanza alianza kucheza na mme wake kipenzi wakiwa hoteli. Moja kati ya video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana ni video hii hapa.
Kauli natoa lolote na liwe, hata wakijua nitaishi nawe. Kauli natoa lolote na hata wakijua nitaishi nawe. Na ukitakiwa, na ukitakiwa, na ukitakiwa rahisi usiwe, na ukitakiwa, na ukitakiwa, na ukitakiwa rahisi usiwe.
Iftar. Tanzania. Badia baimba.
وسجودنا ودعاءنا. لا يغفر الذنوب إلا أنت، فإنه لا يغفر.
Na fikiria umeweza kumtazama Zari the Boss Lady wakiimbiwa pale wakicheza. Nafikiria wakiambiwa mpendane, mpendane milele, na Zari the Boss Lady na mume wake wanaonekana wanapendana sana. Sasa ule msemo wa kwamba Zari the Boss Lady anampenda sana huyu kijana, anampenda sana Shakibu na Shakibu anampenda sana Zari the Boss Lady, nadhani Watanzania wameendelea kudhibitishiwa hilo. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba da, Zari the Boss Lady anampenda sana huyu, amekufa ameoza, huwezi ukamwambia kitu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hapa ndo nimeamini. Sasa hapa ndo nimeamini kwamba Zari akitaka kutrendi anakuja Bongo. Hapa ndio nimeamini Zarina au Zari the Boss Lady akitaka kutrendi lazima aje Bongo. Akija Tanzania bwana lazima atrendi tu. Lakini dia hela baby amekuja kuongeza hela kwa akaunti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wamekuja kuwatoa roho wa Mbeya. Oh, wamekuja kuwatoa roho wa Mbeya. Endeleeni kuwatoa roho wa Mbeya. Lakini huyu hapa akaja akasema mme yupi tena jamani, unayemfahamu wewe? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nauliza hivi mashangazi huwa humu mjini atupo kweli na kasheshe hizi kila siku? Mashangazi hapa mjini hatupo kweli na kasheshe hizi kila siku? Akaweka emoji za kucheka.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuwa smart, acha roho mbaya, acha watu wa enjoy, huyo ni mke na mume wanaruhusiwa kuenjoy. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumekwisha kama naona tunavyopigwa mibao wa Mbeya, kaeni mbali. Oh, tumekwisha, tumekwisha, tumekwisha kama naona tunavyopigwa mibao wa Mbeya, kaeni mbali sana, kaeka emoji za kucheka. Tumekwisha kweli kweli. Mdau huyu anadai kabisa huyu kwamba wa Mbeya tumekwisha. Kama anavyoona tunapigwa mibao ya kutosha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha mtu enjoy bwana, huyu naye anahangaika tu. Oh, naambiwa Zarina au Zari the Boss Lady anahangaika sana. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake, akaja akasema kwamba anakuja nchi ambayo haipimwi, haipitwi nadhani. Hapa alitaka kumaanisha haipitwi, lakini huyu ameandika haipimwi, haipitwi na jambo. Lakini heka heka mjini baada ya kutoa umra mji wa Maka ametembeza Tanzania mji wa amani na heka heka. Baada ya kutoka Saudi, kutoka umra, ameamua kuja kutembeza Tanzania nchi ya amani na heka heka. BONGO kwa heka heka we. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kutambulishana mume wake kwa Mama Dangote. Anataka kumtambulisha mume wake kwa Mama Dangote. Maoni ni mengi sana baada ya video hii ya Zari the Boss Lady kuiposti.